Kidogo anarudi kuendelea kumaliza masomo yake. Tuna mengi ya kuendelea nayo, lakini vile vile mtazamaji, wacha sasa nikupeleke katika kaunti ya Nyeri ambako ile kamati ya kukusanya maoni ya umma kuhusu zile sare mpya za polisi imekita kambi kuanza kibarua chake katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo. Vile vile watasikiza maoni ya maafisa ambao waliomo chuoni mule kuhusu sare hii mpya ambayo iliweza kupendekezwa mapema siku ya Jumanne. Mwanahabari mwenzangu Clement Masombo moja kwa moja anatujia kutoka katika eneo la Kiganjo, kaunti ya Nyeri kule. Hebu tusikize hisia kutoka kwa baadhi ya maafisa wakuu ambao ni wafunzi wa maafisa wa polisi. Clement, nadhani unanipata vyema kabisa.
Naam, nakupata vyema Manzu. Ni kweli kwamba tuko katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo hapa kaunti ya Nyeri, ambapo ile kamati inayoendelea kukusanya maoni ya umma kuhusu zile sare mpya za polisi imezuru chuo hiki, na hii ni siku ya pili wakiwa katika eneo hili la kati. Hapo jana walifanya vikao kule mjini Nyeri, ambapo walifanya vikao na raia pamoja na maafisa wa polisi kutoka kaunti tano za eneo hili la kati, zikiwemo Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua na vile vile Nyeri ambayo ilikuwa mwenyeji. Na baadhi ya wale ambao walishiriki kwenye hivyo vikao vya jana walipendekeza kulikuwa na jozi nne za sare za polisi, sare mpya za polisi ambazo zimependekezwa, na wale waliokuwa kwenye vile vikao walichagua ile sare ambao walikuwa wanaona kwamba hiyo ndio ingefaa zaidi wale maafisa wa polisi. Lakini kumbuka kwamba hii ni sare ya polisi ambayo inabadilishwa miaka 5 tu baada ya hii sare ambayo inatumika kwa sasa kuanza kutumika. Hii sare ambayo maafisa wa polisi wanatumia kwa sasa ilizinduliwa mwaka 2018. Miaka 5 baadaye tumeona tena kukiwa na yale mapendekezo ya kubadilisha sare hii ya polisi. Na kati ya zile sare, kati ya zile jozi nne ambazo zilikuwa zimewasilishwa hapo jana, tuliweza kubaini kwamba ni rangi ya samawati ambayo inafanana na ile rangi ya samawati ambayo maafisa wa polisi walikuwa wakitumia awali. Kwa hivyo tukamuuliza yule ambaye anasimamia hiyo kamati, Bwana Peter Ndung'u, akatueleza kwamba hawajapata pendekezo lolote la hao maafisa wa polisi au raia kutaka kupewa aina nyingi za rangi ndiposa wachague kutoka pale, lakini wanasema kwamba kutokana na ile samawati ambayo wako nayo, wale ambao wanashiriki kwenye hivi vikao wanapendelea na wanachagua moja. Na kile ambacho wanapendekeza tu pengine ni kuhusu muundo au mshono wa hizi sare mpya ambazo wanapendekeza. Na kumbuka kwamba wanasema kutoka hapa, vikao vyenyewe hapa katika chuo hiki cha mafunzo ya polisi ndivyo tu vimeanza, na kutoka hapa wanasema kwamba watakuwa kizuru maeneo mengine yote ya taifa ili kupata maoni kutoka kwa raia na Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hivyo wametoa ratiba ambayo watakuwa kizuru maeneo mbalimbali. Ilizinduliwa siku ya Jumanne pale Nairobi. Jana walikuwa katika eneo hili la kati wakiongea na raia, na leo wako hapa katika chuo hiki wanaongea na wale maafisa wa polisi ambao huwa wanahudumu hapa.